Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hii ni Choice Sports, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Sakata la Kibu Denis linaendelea kuibua mambo mapya katika mitandao ya kijamii ni baada ya kuigomea timu yake kusaini mkataba mpya. Ikumbukwe mkataba wa Kibu Denis unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Kibu Denis tangu atue klabu ya Simba amekuwa na mwendelezo mzuri tangu kutua kwake pale, akiwa amefanya vema licha ya kuchangia mabao machache, lakini mchezaji ambaye amekuwa na umuhimu katika klabu ya Simba. Hivyo kumalizika kwake kwa msimu huu, basi na yeye mkataba wake utakuwa umetamatika na hamna mazungumzo yoyote, na kagoma kusaini mkataba mpya huku akiwekewa donge nono. Ikumbukwe kuna vilabu hapa nchini vinamendea saini ya mchezaji huyo fundi wa klabu ya Simba Sports Club. Baada ya hayo yote, Ahmed Ally ameibuka na kusema licha ya timu yao kufanya vibaya, kwa maana timu yao kuwa mbovu, lakini ndio timu inayoongoza kuwa na wachezaji wengi kuhitajika na vilabu vingi zaidi vya ndani na nje ya nchi. Ni dhahiri kuwa tuna kikosi chenye wachezaji bora. Hatujapata matokeo mazuri msimu huu, lakini haiondoi ukweli kuwa wachezaji wetu ni bora sana, ndio maana wanatajwa sana sokoni. Tunachoenda kukifanya hivi sasa ni kubaki na wale bora wenye moyo wa kuitumikia Simba. Katika dirisha hili la usajili, tunayemtaka atabaki Simba. Lengo ni kutengeneza Simba tishio, turudi kwenye ufalme wetu. Ikumbukwe Kibu Denis ndani ya msimu huu kafunga bao moja tu, goli pekee ambalo alilifunga Novemba 5 mwaka jana alipoifunga klabu ya Dar es Salaam Young Africa katika ile dabi ya Kariakoo, mchezo uliotamatika kwa bao 5-1, Simba alipokubali kichapo cha bao 5-1 kutoka kwa Young Africans. Ndio timu pekee ameifunga msimu huu Kibu Denis. Hivyo amekuwa na mwendelezo mbaya wa kutokufunga licha ya kufanya vema uwanjani. Amekuwa ni mchezaji msumbufu sana anapokutana na timu pinzani, basi timu pinzani huwa ina shughuli ya kufanya mbele ya Kibu Denis. Nini maoni yako kuondoka kwa Kibu Denis na tayari kagoma kusaini mkataba mpya, lakini yale yanayoendelea mtandaoni, nini hasa unakiona kitaenda kutokea mwishoni mwa msimu? Je, Kibu Denis atabaki viunga vya Msimbazi au ataondoka baada ya kutamatika msimu huu? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.